Jina langu ni Peter Paul Mashingo. Nilisoma shule ya primary Kinondoni, Dar es Salaam. Miaka hiyo pale, baada ya kumaliza, bahati nzuri nilifaulu. Kati ya waliofaulu nilifanikiwa kuwa selected kuja shule ya sekondari ya Moshi Tech. Pale Moshi Tech, in fact nilichukia baada ya kuwa selected kuja Moshi Tech kwa sababu tulikuwa kati ya wanafunzi ambao walikuwa selected kwenda shule za ufundi. Nilikuwa mimi na ndugu yangu mmoja ambaye anaitwa Biseko, yeye alienda Ifunda, mimi nikaja Moshi Tech. Lakini pale kidogo nilichukia kwa sababu nilikuwa nimeshazoea Dar es Salaam, ilikuwa niende Tambaza au Azania, lakini kakaangu ambaye nilikuwa nakaa naye akanilazimisha, akanihamisha Dar es Salaam siku hiyo baada ya kuona nalia kwamba nimefaulu kuja Moshi Tech. Baada ya kuwa Moshi Tech nilimaliza vizuri pia, nikawa selected katika vyuo viwili, chuo cha DIT, wakati ilikuwa inaitwa Dar es Salaam Technical College, na National Institute of Transport NIT. Baada ya kwenda nikaripoti kwanza DIT kwa sababu nilikuwa nimepata nafasi mbili, sijui kwa nini wakati ulikuwa mna hizi systems za sasa hivi nafikiri. Baada ya kwenda pale nikaona kulikuwa na changamoto kidogo katika malazi. Lakini baada ya kutembelea rafiki zangu ambao tulimaliza nao Moshi Tech ambao walienda pia NIT, nikakuta pale kidogo kuna unafuu. Kwa hiyo baada ya miezi mitatu nikashifti nikaenda NIT. Pale nikawa nimemaliza NIT. Baada ya kumaliza hicho pale NIT nikawa nimefanya kazi kidogo kama miezi 9 National Bank of Commerce, wakati ilikuwa inaita, zilikuwa zijagawanyika kama sasa hivi zilivyogawanyika. Baada ya hapo nikapata kukawa na advertisement ya scholarships wakati huo za kwenda Czechoslovakia na Poland. Nakumbuka tukaenda kufanyia interview pale Russian Culture House. Tukawa bahati nzuri nikawa selected na moja kwa moja nikajiunga katika chuo cha huko Poland kinaitwa Gdansk. Hicho kilikuwa ni chuo cha lugha. Ilikuwa ni mji mmoja ambao huko Gdansk ulikuwa wakati huo huko tunaita ni wao wanaita Nadmorze, yani huko kwenye around the beach. Pale tulikaa mwaka miezi 9 nafikiri au kwa kujifunza lugha cha Polish. Baadaye nikajiunga na chuo kikuu cha Wrocław, kinaitwa Wrocław University of Science and Technology. Pale nilifanya up to the masters kwenye mechanical engineering, kwenye production na automation. Baada ya hapo nikarudi nchini. Sikurudi tena benki pale, nikawa wakati huo kulikuwa kumesha kuwa na changanyiko mingi kwa sababu ulikuwa na mambo ya wanaita ni liberation ya nani ya kazi zilikuwa bado, kulikuwa ndio nani msukosuko wa kupata kazi. Tuliporudi baadaye tukapelekwa Wizara ya Elimu. Of course sio Wizara ya Elimu, tukapelekwa Wizara ya Elimu, tukawa tunangojea. Baadaye zikatoka nafasi za kuja ATC na Mbeya nafikiri. Wakati huo tukafanya interview pia. Baada ya kufanya interview nikawa selected, lakini nilikuwa selected kwenda Mbeya. Wakati ilikuwa wajawa nani Mbeya Tech. Lakini baadaye nikawaambia wale wataalamu au walio interview, nikamwambia singekuwa tayari kwenda Mbeya kwa sababu ya mazingira ambayo nimependelea ya Arusha. Nikajiunga na chuo cha ufundi Arusha. Baada ya hapo nimekaa, tukawa nimefanya endelea na kazi. Baada ya kazi pia nikaja nikapata nafasi ya kwenda Ujerumani. Nilikuwa nimekuwa sponsored na GIZ kwenda chuo kimoja cha pale. Baada ya kwenda Ujerumani nilijiunga na chuo cha lugha pia, chuo lugha ya Kijerumani pale, chuo kinaitwa Saarbrücken, ilikuwa ni language college.
Tulikaa pale miezi 6, na baada ya hapo nikaenda kwenye chuo ambacho kilikuwa kinafundisha maintenance management. Ambapo pale nilihitimu Advanced Diploma in Maintenance Management au kwa Kijerumani inaitwa Instandhaltung, ambao baada ya kutoka pale sasa nikawa nimerudi nyumbani kuendelea na kazi hapo ya ATC. Wakati ulikuwa ni Technical College, haijabadilika yani kwa majina, nikiwa nasema kwamba ni Technical College kwa sababu ATC imekuja kubadilika baada ya kuwa autonomous. Baada ya hapo nikafanya kazi kwa muda fulani kama miaka miwili mitatu, nikaenda kujiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Pale nikawa nimefanya PhD kwenye fani ya Energy Engineering, na bahati nzuri nilikuwa sponsored na government ya Tanzania, yani ikiwa na maana kwamba wizara ndio ilikuwa imesponsor, lakini katika kujifunza eneo nililokuwa nimejifunza nilikuwa na sponsoring ya SIDA pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Lakini baada ya kufika na kupresent zile kitu ambacho najifunza, wale watu wa SIDA walikuwa impressed na kitu ambacho nafanya, wakawa wananipa partial sponsorship ya hiyo eneo, ambao kwa bahati nzuri nikaja nikamaliza, na nimemaliza PhD yangu kwenye hii mambo ya Energy Engineering Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa kifupi, hiyo ndio historia yangu au ndio safari yangu ya kimasomo. Baada ya kunogiwa pale Dar es Salaam, mimi nilikuwa maisha yangu yalikuwa nafikiri kwamba ningesoma pale pale Dar, nikiwa na zile shule ambazo sio za ufundi. Lakini ndio maana nikwambia baada ya kupata kuchaguliwa kuja kwenye eneo la ufundi, of course sikuwa najua maana yake zaidi, lakini kumbe wakati huo kulikuwa na wale ambao tunapata at least high mark, tulikuwa selected kwenda chuo cha nani, shule za ufundi. Kama nilivyosema kwenye shule yangu tulikuwa wawili tu, mmoja anaitwa Biseko na Mashingo, nikaja huku na yule akaenda Mbeya Tech. Kwa hiyo ndio ikawa safari yangu, na hiyo sasa ikawa nimepangiwa kuja kwenye ufundi. Majukumu yangu makubwa nikiwa hapa chuo cha ufundi Arusha, kozi ilikuwa ni kufundisha. Nimefundisha na tangu nianze hapa nimejiunga na idara ya automotive tangu mwanzo, na pale nimekuwa nikifundisha masomo mbalimbali ikiwepo internal combustion engines, maintenance engines, engine management. Nimefundisha hadi nimeanzia pale nikawa kwenye mpaka nikafika level ya kiidara kuwa makamu mkuu wa idara wakati fulani. Nikatoka hapo nikaingia nikiwa huko huko kwenye idara ya automotive, nikawa nimejiunga na kitengo cha research. Pale nimekaa kama nakiongoza kile kitengo, nilikuwa nakiongoza kitengo cha research, nilikaa pale kama miaka 3, lakini wakati huo huo pia nikiwa nafanya automotive. Baadaye nikaja nikawa mkuu wa idara ya automotive katika nafasi ya uongozi, nimeenda na ile idara. Kwa hiyo nimefanikiwa kuanzisha vitu program moja ya heavy duty ilikuwa imeanzishwa wakati kipindi changu nikiwa pale, heavy duty equipment engineering department. Pia tumefanikiwa kuanzisha hii driving hiyo nakumbuka imeanza nikiwa mkuu wa idara, nimepigania mpaka nimetengeneza policy yote ya driving ambayo mpaka sasa naona kwamba inaendelea vizuri. Pia katika shughuli zangu za kazi nikiwa chuoni, pia nimefanya na taasisi za nyingine za kufundisha kama Mandela, nimekuwa nikifundisha kama part time, UDOM nafundisha kama part time, pia nimefundisha na bado naendelea kufundisha hivyo hivyo kama part time. Pia katika kazi za eneo langu ambalo nimebobea, nimekuwa nikifanya kazi na UNDP, inaitwa UN United Nations Environmental Programs. Nimefanya nao kazi huko Sehemu za kusini tulikuwa tunatengeneza kwenye eneo la tunaita clean cooking or improved cooking stoves. Tumezitawanya katika maeneo tofauti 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 huko kusini mwa Southern Highlands, nikiwa na maana kwamba kuna Ruaha Basin Highlands, mfano Iringa District, Iringa District na Rukwa. Kote tumefanya hizo shughuli na nani. Pia nimefanya kazi na GEF, naitwa Global Environment Fund au Facility. Pia nao tumefanya nao kazi kwenye taasisi tofauti tofauti ikiwepo magereza, Rukwa, shule za sekondari. Tumefanya installment ya biogas na mitambo mingine mingine kwa ajili ya kupika na maabara. Kwa hiyo hizo ni shughuli ambazo kwa kifupi hizo ni shughuli ambazo nimefanya ambazo zinaendana na eneo langu la ubobezi. Ninapoelekea kustaafu, ningeshauri vitu kadhaa kwa Chuo cha Ufundi Arusha. Nikianza kwanza nitambulishe Chuo cha Ufundi Arusha ni unique institute ya katika eneo hili la ufundi. Kwa hiyo ningeshauri hivi, kitu kimoja ni kwamba ningeshauri Chuo cha Ufundi Arusha kuwe na hub. Hii hub iwe ni sehemu ya kuonyesha au walichofanya. Kuna watu kwa mfano katika idara mbalimbali, kuna watu wana ubunifu fulani. Ule ubunifu unazagaa. Sasa tungekuwa na hub ambayo tunaweza fanya establishment mahali hivi, tukaweka wale watu wawe wanaweka vitu vyao. Tumchukue kwa mfano Masudi, kuna watu wanafanya prepaid meter, kuna nini, vitu vyote vile tungekuwa na hub vikawekwa pale na wale watu wakaendelea kufanya innovation ya vile vitu. Nafikiri ingesaidia sana chuo, nikimaanisha kwamba na hiyo ingeongezea ule unique ya chuo, kwa sababu chuo chetu ninavyojua ni kwamba kiko katika ili eneo la ufundi, kinatoa vitu ambavyo ni unique ambavyo vyuo vingine sio rahisi kuvipata. Sasa tukiongezea hiyo pia ingeweza kukiongezea value. Mimi hayo ndio ushauri wangu ningeweza kunani, ningeweza kutoa kwenye hili, kwenye hao wanaobaki kwenye mambo ya academic. Nasema I'm retired but I'm not tired, nikiwa na maana kwamba knowledge yangu bado iko pale. Nafikiri hata mkiniangalia kidogo naweza kukimbia. Kwa hiyo singependa sana kukaa tu idle, pamoja na kwamba kama nilivyosema kwamba niko multi-purpose, nafanya kazi katika program tofauti tofauti, nafanya na watu wa UNDP, watu wa GEF, nafanya na taasisi tofauti tofauti. Hata taasisi hii pia ningependa kwa tuendelee kuendelea tu kwamba sitaweza kukaa idle, naweza kuendelea kufundisha, kufanya tafiti zangu, kuhakikisha kwamba mpaka nikisha kuwa tired retired tired, then I can rest. Kuna umri ambao unafika ukiona kwamba hata movement haziendi, then I'll be ready to retire totally. Nashukuru pia kwa kuwa nanyi, na mimi nashukuru pia Chuo cha Ufundi Arusha kwa muda wote niliokuwa hapa. Nawashukuru wote, nashukuru management na ushirikiano tuliokuwa tuliopeana wakati wote nikiwa Chuo cha Ufundi Arusha. Pia tunatakiana amani, upendo kwa ajili ya kuendeleza chuo chetu cha ufundi Arusha. Kwa kusema hayo basi niseme asanteni na kwaherini, lakini mtaweza kuniona kwamba nikitembea hapa bado nipo around.